Kuna posti ambayo nimefanya, I guess itakuwa ni 2 hours ago. Kuna masaa mawili yamepita umepost hicho kitu ambapo tuliona umepost ukawa unazungumza kwamba Drama T na Sat B ni wasanii ambao wamekuchangia pesa nyingi. Kwa kila mtu anatamani kujua what's going on about it.
Ndio, Drama na ni post ambayo nimefanya, walikuwa wako kwenye dili fulani la Umoja wa Ulaya. Ni dili inaitwa ni caravan. Ni dili ambayo walipewa na Umoja wa Ulaya. Walikuwa wafanya nini? Kutia kukichwa, wanasema aje mkiswahili? Jitwisha. Ndio walikuwa wamejitwisha kitunga. Mzee baba, hela ya mzungu ni vigumu kuila. Ailike, lazima kaka, kuna kipindi kimoja tumewahi kwenda na Landry Promoter, walikuwa wametualika, kuna media inaitwa Yaga Burundi. Waliwahi kutualika Gitega. Mzee baba, unajua wale wao hawategemei hela ya views, wao wanategemea hela ya mzungu. Sasa walitutoa Bujumbura, wakatupandisha Gitega, wakatujua kila kitu, kulala, kula, kila kitu, wakatupiga hela nzuri. Ila sasa issue ambayo tulikuwa tu muhimu sasa. Kasema hii hela ya mzungu jua nini? Wakatuchezesha vitu. Hu ha hu ha. Sasa ndio sasa leo nimeona picha ya Drama na Sat B. Naona wamejitwisha kitunga pale kama pamo nini, kama mzungu fulani kama pamo nini mle ndani, kasema hii hela ya mzungu hata wa jamaa hata wamenichangia kwenye harusi. Ila hii hela ya mzungu hii sasa hii ni mambo mbaya. Ila ndio hivyo, nani baraka. Unaona na kawaida Drama na Sat B ni mwasanii ambao wamejitafutisha wakajipata, ambao wameweza kunichangia pesa ya kutosha. Na mimi nimeshangaa, nimeona kuna msanii hivi, kuna msanii kabisa level anaweza akajitoa 500,000, laki ngapi anachangia. Unaona inakuwa ni kitu kikubwa.
Lakini tulimuona Natasha mpaka kuliposti hiyo hela, alichangia kiasi kwamba ilikuwa milioni 2.
Natasha ilikuwa milioni 2.
Sasa mbona unasema Drama na Sat B ndio wamechangia pesa nyingi?
Drama na Sat B nimesema ni muungano wa wasanii ambao wamenichangia pesa nyingi. Kwa sababu Natasha ameleta, unaona, Natasha yeye ni surprise ambayo alikuwa ameandika mimi nitakufanyia kitu. Unaona? Ila wa nani Sat B na Drama eo walichangia kipindi cha ili maandalizi yakae sawa.
Yo, what's up buddy? What's going on? I'm Akim_Da_prince right here. Eh bana, unajua tukizungumzia industry ya hapa Homes, tukimsahau Idrisa, nikisema Idrisa mimi ndo napenda kumuita Idrisa, ila anaitwa Simbizi Sema Vumba. Ukimsahau huo mwamba katika hii industry ya hapa home, utakuwa upo nyuma kabisa miaka 10 huko nyuma. Mimi nipo naye hapa napiga naye story tupate kujua 1 2 3. Idris, inakuwaje?
Safi sana ndugu yangu.
Nyama mwingi.
Unyama sana.
Hapa tupo ni sehemu gani? Oh, amenileta location kali. Uongo zambi. Hii location inaitwa
Hii location inaitwa ni Seven Lovers Hotel, ni location ipo Gihosha. Kama una barabara namba 1 ya nchi RN1 ndio wanaitaga. RN1, Route Nationale numero RN1, hapana E.
RNE. Sasa ndio
Ndo mazingira ni 1. Pako tofauti ya 1 na E. Ni 1 moja. Sasa ndo ni mazingira ambayo tulipo hapa ni Seven Lovers, ni mazingira mazuri sana ambayo napenda sana kuja hapa kuchill, kuja hapa kujiupdate, kama nataka kuweka nani brain yangu nataka kuiweka sawa, kuikosha, unaona. So ni Seven Lovers Hotel, ni mazingira mazuri sana, ni location nzuri, panapita kuja matafari. Ndio hizo napaitaga. Basi hapa Burundi tunakuaga na majina yetu. Unaona, unajua kuna sehemu kama Kamenge kule. Kaka kama mtu juu mpatie location, inabidi wewe karibu ya mgahawa fulani, wa bar fulani pale. Unaona ukifika kubaa na kunguruwe, inakuwa ni malocation ya hivyo hivyo tu. Unaona ukifika
Ndio ile wanasema kwamba nyumba ya tajiri ni address ya maskini.
ya manake nyumba ya tajiri kawaida ni address ya maskini. Ila sasa Kamenge kwetu Kamenge Yaani location ni bar. Unaona ukifika ku bar na yani paka na majina ya bar. Sijui Facebook, sijui yani majina mengi, kama ni wapi. Unaona ukifika kumtwenzi ukate, unaona ukifika Ugera Plaza utafuna kata. Yaani inakuwa mtu hauwezi kupatia location yenye iko direct na kwambia na mimi ni namba hizi. Ukifika barabara ya hii namba hizi utasema hakuna hata manamba. Ukifika kwenye bar inaitwa yani mabaa. Na kuna zingine masemo kama Makina kule au Machibitoki. Ma location wanakupatia na makanisa. Maana hiyo location ni kanisa fulani, ukifika kwa kanisa fulani hivi ya unaona makanisa zilishapinda, sio ya makanisa za wakina Suguje, zile makanisa na Matete. Unaona? Sasa hivi location ya hapa itakuwa ukifika kwenye Seven Lovers Hotel maana umefika.
L na A.
RN1 namba 1 barabara ya nchi, na maana RN1 ni barabara ya nchi, route nationale. Yaani ni barabara ya nchi namba 1, maana inawezekana kuwa ndio barabara ya kwanza ambayo ilijengwa.
Alright. Guys, kama mnavyosikia, like ni mazingira mazuri for real, this location better locations. Kwa hiyo ukitaka kuja kurelax, kunywa chupa sehemu iliyo chill, unaweza ukaja mazingira bana ukaenjoy. Idrisa, mimi nataka tuanze story hapa. Kuna post ambayo nimefanya, I guess itakuwa ni 2 hours ago. Kuna masaa mawili yamepita umepost hicho kitu ambapo tuliona umepost ukawa unazungumza kwamba Drama T na Sat-B ni wasanii ambao wamekuchangia pesa nyingi. Kwa kila mtu anatamani kujua what's going on about it.
Ndio Drama na ni post ambayo nimefanya, walikuwa wako kwenye dili fulani la umoja wa Ulaya. Ni dili inaitwa ni Caravan. Ni dili ambayo walipewa na umoja wa Ulaya. Walikuwa wamefanya nini? Kutia kukichwa, wanasema aje mkiswahili? Jitwisha. Ndio walikuwa wamejitwisha kitunga. Mzee baba, hela ya mzungu ni vigumu kuila. Ailike, lazima kaka, kuna kipindi kimoja tumewahi kwenda na Landry Promoter, walikuwa wametualika, kuna media inaitwa Yaga Burundi. Waliwahi kutualika Gitega. Mzee baba, unajua wale wao hawategemei hela ya views, wao wanategemea hela ya mzungu. Sasa walitutoa Bujumbura, wakatupandisha Gitega, wakatujua kila kitu, kulala, kula, kila kitu, wakatupiga hela nzuri. Ila sasa issue ambayo tulikuwa tumuhimu sasa. Kasema hii hela ya mzungu juu ya nini? Wakatuchezesha vitu. Huha huha. Sasa ndio sasa leo nimeona picha ya Drama na Sat-B. Naona wamejitwisha kitunga pale kama pamo nini, kama mzungu fulani kama pamo nini mle ndani, kasema hii hela ya mzungu hata wa jamaa hata wamenichangia kwenye harusi. Ila hii hela ya mzungu hii sasa hii ni mambo mbaya. Ila ndio hivyo, nani baraka. Unaona na kawaida Drama na Sat-B ni mwasanii ambao wamejitafutisha wakajipata, ambao wameweza kunichangia pesa ya kutosha. Na mimi nimeshangaa, nimeona kuna msanii hivi, kuna msanii kabisa level anaweza akajitoa 500,000 laki ngapi anachangia. Unaona inakuwa ni kitu kikubwa.
Lakini tulimuona Natasha mpaka kuliposti hiyo hela, alichangia kiasi kwamba ilikuwa milioni 2.
Natasha ilikuwa milioni 2.
Sasa mbona unasema Drama na Sat-B ndio wamechangia pesa nyingi?
Drama na Sat-B nimesema ni muungano wa wasanii ambao wamenichangia pesa nyingi. Kwa sababu Natasha ameleta unaona Natasha yeye ni surprise ambayo alikuwa ameandika mimi nitakufanyia kitu. Unaona? Ila wa nani Sat-B na Drama eo walichangia kipindi cha ili maandalizi yakae sawa. Ni watu wamekwambia wasema mimi Natasha alikuja mimi nishajipanga. Unasikia? Alikuja mimi yaani wakina Drama wa nani washafanya michango. Ila Natasha alisema kwa sababu najua mara mingi pako sasa tunakuwa tuna plani vitu abiwi. Tunaisha ni kumaino kukutana sometimes tumetaka kuiba watu. Utapeli sio kwa tapeli. Kuna watu wengi ambao wanafanya project za ndoa ila nyuma hapo wako target ya kutapeli watu. Wako wengi ambao tunawajua. Kuna baadhi wetu sio paka tuwataje.
Kuna watu wengi washafanya hizo project, sometime anasema hata anaumwa. Kuna vijana hapo wanashinda kila siku hospitali. Huyo kaka anaumwa ili wapige mikuki watu. Unaona? Ndio maana sasa ye drama amenichanga siku mbili kabla ya harusi. Unaona? Natasha alikuja siku ya harusi. Yeye siku yake ni siku ya kwamba mimi, kwa sababu inabidi ahakikishe ni ukweli huu jamaa kweli anaoa. Kuna wengine aamini na yeye.
Maana yake alikuwa na yeye haamini.
Kuna inaeleweka. Na yeye alikuwa haamini kwamba hivi kweli anaoa au ni utapeli.
Hivi Idrisa kweli anaoa?
Na Natasha iko na nyimbo inaitwa Tapeli. Wewe iko na nyimbo inaitwa Tapeli, amerekodi hapo miaka iliyopita. Unaona? Sasa yeye ndio sababu niliposti, kwa sababu yeye alikuwa aliposti before. Na kingine nacho kumbuke tena, Natasha iko na show. Iko na show. Iko na show tarehe 3 mwezi wa 8. Inapaswa kutoka cover. Cover juu kama ushaiona hapo wakina B-Face, wa B-Face, kuna watu wengi wakina B-Face, wakina Fabilove, wakina Lolilo, Drama nani, wakina hawa Biman Boy, Kirikou Double J. No, wakutana kitu kizuri sana, unaona ndio. Sasa Sat-B na Drama niliwaposti kwa sababu niliona tu picha wamewatwisha vitu, nikasema hii pesa ya mzungu hailiwiki kiivo. Ukose shabiki wakuja kusapoti mziki wako, ile utajitwisha tu kitunga. Afadhali wakulipa, sema tulipata picha yako, tumekutwisha kitunga.
Tuliona baada ya harusi yako ndo ilikuwa habari ya mjini baada ya harusi yako, na tukuje tukaona exclusive ambayo ilifuata. Tulimuona DJ Fernando na Bensimo walizungumziwa sana baada ya harusi, ila harusi yake ilikuwa ina nguvu sana kuzungumziwa hapa mjini. Mpaka saizi tunapozungumza, kuna exclusive gani kwenye industry hapa nyumbani?
Kwa hivi exclusive ambayo zinazo mimi naweza nikapendelea ziwepo ni kusapoti project ambazo zinakuja kwa kukuza hii industry, kwa sababu tuko na Dunda na Buja FM. Ni tamasha kubwa ambalo litakuwepo, patakwemo wasanii wengi. Hii tamasha ilikuwa inafanya miaka 7 haliwi, ni kusapoti hilo tamasha. Pako hii show ya Natasha ni show ya Warundi tu. Unaona hiyo? Ni show iko 100% wasanii wa Burundi. Mimi sipenda kuita Buja Flavor kwa sababu Buja Flavor sio ni makopi, inakuwa kuna chukua Bongo Flavor juu nini. Hapana, hiyo flavor inatoka sehemu nyingine, you know. Ni wasanii wa Burundi ambao wataperform, watafanya hilo tamasha. Mimi naona hizo ndo tukazitengeneza ndo ziwe trendi za mjini. Hizo show tuzifanye kubwa. Mpaka hii sasa siko naona ma challenge ambazo wasanii, unajua kuna proposal ambayo nilikuwa nimepatia hata Natasha kipindi kwa sababu ndo tamasha ya kwanza nilionaga before hii Dunda iwepo. Nipatiaga msanii wote ambao watafanya hizi mashow wafanye bootcamp, wafanye live music. Niko na vijana wangu wenye hata wasifanye live 100%, wafanye hata semi live. Inakuwa ni technique ambao leo inafanyika sana. Wasanii wote ambao wanaandaa na wanaenda studio, wanafanya mazoezi pamoja na wapiga mziki, wanamziki pale, wanawafanyia mziki unakuwa live. Inakuwa ina sound vizuri hata kwenye tamasha, unaona. Pakiwa hata wanamziki pale inakuwa show live. Mambo ya utoto utoto tuachane nayo. Mambo ya mamiziki ya kuimbia, unafanya playback, DJ ana play mziki, speakers zinaimba, wewe uko unakula unatafuna bazoka. Hii na Big G na inakuwa sio nzuri hiyo, unaona. Kama tunataka kukuza huo muziki inabidi tuwe professional. Tuangalie nchi jirani wanafanyaje. Akisema niko na tamasha, wanafanyaje? Nimemwona hapa Harmonize alikuja hapa kupiga show. Alifanya semi live. Sio, anakuwa sio live 100% kwa sababu unaona muda wa kufanya nani, kama inabidi mipangilio mirefu mirefu zaidi, no. Sasa inabidi sasa leo kama wasanii wetu wanataka tukuze hii industry, tufanye muziki wetu uwe mkubwa. Unaona? Hizi matamasha tunaona hapo Sat-B, hiyo mapost waliofanya, hizi mapost ambayo niliandika, walikuwa wanafanya playback.
Playback manake ni vile vile ambavyo tunazoea, ni kama niwe zangu nimechili zangu ghetto na play mziki nasikiliza. Ndio maana nafikiri nafanya hata mzungu anakwambia hivi tu ambako unanifanyia sio ambao unahitaji. Uza chenye unafanya hapa ili nifike kwa target yangu, one kama ulikuwepo, chukua kitunga uti. Ile ndio ile dharau sawa na wanakuwa wanatudharau sasa. Hivyo wasanii wote wanakuwa wanawatisha vitunga ili onekane kwa sababu hawapani vibe ya kutosha. Sasa ili tuepuke sana hiyo, wanaamua kuwatengenezea content ili video viral.
Unaona watengenezee content viende viral.
Inakuwa kwa sababu isinge posti leo nimeposti na wakunilipa. Hao wazungu mimi wakunilipa. Ila mimi kuona tu Sat-B na Drama wamelipwa. Ila wenye wange perform pale singe viposti kwa sababu haviuzi. Ni vile vile ni kama mimi ni play mziki wangu nisikilize. Ila kuwatia kuwatusha hiyo hapo inakuwa content. Manake hivi wasanii wetu hawa create content. Ili hata wakipewa dili, kama mtu amekutafuta ili amekutafuta umsaidie branding ya kitu, umkuzie kitu, anakulipa ili u create content. Inabidi u create content. Sasa leo wasanii wetu hawa create content, ndio maana mwenye anawapatia deal anaamua kuwapa content, jitushe vitani, hiyo itakuwa viral, itatembea.
Tuanzie Big Fizzo, tuna Sat-B, tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hapa Homes. Ni msanii gani ambaye yupo worldwide hapa nchini?
Hapa chini hakuna. Wote wanajitafutisha.
Kwa nini?
Si unaona wanatusha vitunga.
Tuna watu wameimba zaidi ya miaka 20.
Hao wanatembea, hao unasema
Kuna watu wameimba zaidi ya miaka 20.
kuimba zaidi miaka 20 basi inamaanisha nini? Kuna waimba kwaya ambao walizaliwa kwenye kwaya mpaka nazeeka yuko kwenye kwaya. Miaka 50 yuko kwenye kwaya. Hujasikiaga hizo manani ma CV? Ni wengi wanazo hizo. Unasikia ndugu yangu?
Mimi ilikuwa the last, nilikuwa nipo Google, nilikuwa na iPhone. Nikawa naulizia kwamba naulizia Siri. Nasema, "Hey Siri, who is Diamond Platnumz?"
Wanakupa. Siri anakupa.
Anakuja.
Who is Big Fizzo?
Ukija who is, hayupo.
Hakupi. Who is that to be? Hayupo.
Hayupo.
Who is Drama T? Hayupo.
Hayupo.
Sasa tuache sawe unafiki. Kuna wapa ukweli. Wengine washaingia kwenye database ya kila mitandao.
Rwanda tuna Bruce Melodie tu ndio yupo.
Yupo kwenye database ya ma platform kubwa duniani. Ili wasanii wetu wakue, tuache sawa unafiki, tuwe tunawaambisha ukweli. Tuwe tunatumbua majipu. Huu mwaka kama tunataka kukuza hii industry, inabidi tumbue majipu. Naona tajiri ashafika. Tajiri ashafika, ushaje change.
Kama mfalasa fulani hivi.
Kama Faransa fulani. Naona ashakuwa na hasira, naangalia hapa mitaji ambayo nishaitia, nishawekeza hapa afu washikaji. Hasira mzee, unaona huu mradi mkubwa.
Huu mradi una kama bilioni 1 hivi.
Bilioni, unaona mradi nani level 7 kupanda juu. Sio utoto. Sio kitu kidogo.
So guys, ilikuwa ni story na sometimes waga story ambazo tunapiga, tunafanya conclude, tunafanya marudio na tunajaribu kuelekeza ni kipi ambacho kinatoka tukifanya ili tu move on kwenye hii industry hapa Homes. Watu wengi najua mnamchukia Idrisa, ila Idrisa kwa mtu mwenye akili anaongea fact. Idrisa, waambie ili tumalize kipindi.
Unasema?
Waambie neno la mwisho tumalize kipindi.
Neno la mwisho tu tuendelee kusupport muziki na nafurahi sana hii style ambayo umeleta ya Kiswahili hapa. Tatufanya turudi
Kule nyuma ambapo kina Big Farious walikuwa wanatengeneza hiti.
kule nyuma kabisa. Muziki ulikuwa unapaka unapenya mpaka unaona hivi system yote, angalia East Africa wote hivyo walikuwa wanapambana kwa Kiswahili. Kesho tusiaibiki. Wana hapa hata maneno fulani ambayo ashaka tupotea kwa kutotumia lugha. Ni kama hata Kiingereza changu kilipotea. Hivi itabidi hata tuende na Kiingereza next.
Next tutafanya interview kwa Kiingereza.
Tutajaribu, nitaichomoa betri niongee, hata niongee makosa sio lugha yangu. Fresh tu.
You not in English.
Wataelewa ila kidogo kidogo tutakuza.
Tuwape sample.
Kitu kama tuitumii hata jua tutaongezea nini, kwa sababu na comment ambazo wanazotupa ndio zinatufaa turekebishe at the next tufanye kingine kitu chenye kimekaa sawa.
Tuwape sample kwa interview ya Kiswahili ili watu wa pay attention katika next interview itakayofuata. Ndio nataka tufanye sample saizi ili watu wafanye waweke attention ya kuangalia kipindi ambacho kitafuata.
Hapana, acha tutafanya tu hapo hapo tu.
Yo guys, kwa hiyo hii mimi niwapende sana ni Akim Da Prince, nilikuwa na Simbizi Sema Vumba ambao ndo Idrisa. Thanks you so much.